Haleluya. Tupige makofi kwa Yesu kwa neema ya kipekee ambayo ametusaidia kuvuka siku 35, siku za kupambana na vifungo. Amen. Tulikuwa tunapambana na vifungo. Wewe hata kama haukufika siku hata mmoja katikati hapa ya wiki, lakini tulikuwa tunakuombea sana. Hata kama utasema amen, ukweli ndio huo. Yaani hata kama haukufika siku hata hii, lakini niamini hili kwamba tumekuombea sana. Amen. Na tunajua Mungu atatulipa tu kwa nafasi yake. Atatukumbuka kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huduma ya JTCC inaenda viwango vingine. Iweje? Iweje? Tunaenda viwango vingine. Wanaoamini wamesema amina. Huduma hii ya JTCC tunaenda viwango vingine. Iweje? Iweje? Uwe makini. Uwe makini. Usije ukamlaumu shetani. Ujilaumu mwenyewe. Kuwa makini. Wenzako kama hapo kwenye safari, na ukialikwa kwenye safari na ukichungulia, ukigundua ni safari ya baraka, kaa kwenye mstari. So uwe makini, usije ukasema hukualikwa. Tunaelekea pazuri kama kanisa la JTCC. Amen. Tatu upande wangu wa kulia. Tunaelekea pazuri kama kanisa la JTCC. Nasema tunaelekea pazuri kama kanisa la JTCC. Yesu hataacha sadaka zetu za muda na za kumlilia usiku wa manane. Hata zitakabali. Sema haleluya. Na wiki hii tumekuwa tukiangalia roho za gereza. Wiki hii tumekuwa tukiangalia roho za gereza. Na Mungu alitupeleka maili za kutosha kuangalia namna gani maroho ya gereza yanavyopambana na watu katika mazingira mbalimbali. Sema haleluya. Tulienda mbali kidogo na kutafakari kwa kadiri ya neema ya Mungu alivyotusaidia kuwaza na kufikiri na kupata mafunuo mbalimbali namna ambavyo watu wa Mungu wamefungwa katika magereza ya kiroho. Amen. Amen. Na waweza kuwa kanisani kama ambavyo upo leo, lakini ukawa upo gerezani, lakini tuko na wewe hapa kanisani. Na Mungu alitusaidia, tulienda mbali sana, lakini kwa sababu tunakupenda tutakuletea tulichokula wiki hii, na kwa neema ya Mungu tutaongeza kidogo tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa haraka na kwa kawaida, gereza ni mahali ambako wanakaa watuhumiwa. Watuhumiwa wanakaa, wametengewa eneo la kukaa kwa matatizo ambayo waliyapata au yamewakuta kwa kusababisha au kusababishiwa. Yesu asifiwe. Ni eneo maalum limetengwa kwa ajili ya wafungwa. Ndio maana linaitwa gereza. Amen. Na tukaona ya kwamba gereza ni mahali ambako hakuna mpenyo wa kile ambacho unaweza kufanya kwa mapenzi yako. Lakini pia tukaona ya kwamba ukiwa gerezani hauwezi kula kile ambacho unataka. Unakula kile ambacho sheria ya gereza imeamuru kula siku hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa gerezani, hata kama unatamani kula chips yai, huwezi kula. Hata kama una hela, hata kama nje ya gereza ukipiga hesabu, mkeo, mume wako, baba yako, watoto wana uwezo wa kukununulia kile ambacho unatamani kula, lakini ukiwa ndani ya gereza hauwezi kula. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini pia tukaona ya kwamba ndani ya gereza Mfungwa yeyote ana uniform. Ukishaitwa mfungwa una uniform. Bwana tusaidie. Uniform inakutambulisha, kujulikana kwako, kufahamika. Hata kama ukijichanganya ndani ya watu wengi, wanakujua kwamba huyu ni mfungwa kwa sababu ya kile kinachoitwa uniform. Sare, vazi linalofanana, ni vazi maalum limetengwa kwa ajili ya kukutambulisha kwamba wewe ni mfungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa linakutambulisha hata kama uwe wapi, hata kama umekaa na nani, ukiwa umevaa vazi la kifungwa unajulikana kwamba huyu ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tukaona ya kwamba mfungwa anaweza akafanya kazi akiwa gerezani. Wapo wafungwa ambao huwa wanafanya kazi, lakini fedha wanazozifanyia kazi huwa haziingii kwenye mifuko yao. Zile fedha zinaenda kwenye mfuko wa gereza. Kwa hiyo anatumika kwa nguvu zake, jasho linamtoka, lakini hawezi kupata hiyo fedha. Fedha inaenda kwenye mfuko wa gereza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanisa la Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini pia tukaona ya kwamba ukiwa mfungwa imeandikwa miaka ya kuingia gerezani, lakini pia imeandikwa miaka ya kutoka. So kuna utofauti katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna miaka ya kuingia, lakini hakuna miaka iliyoandikwa ya kutoka kwako. Na leo tunaenda kudili na siku za kutoka kwetu kwenye vifungo vya gereza. Kimwili, ukiona uniform ya mfungwa imeonyesha tarehe na mwezi na mwaka aliyoingia gerezani, lakini pia imeonyesha tarehe na mwezi ya kutoka kwake. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna tarehe ya kuingia tu na mwezi wa kuingia, lakini hakuna tarehe ya kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana wa Mungu Kristo atusaidie sana. So vifungo hivi vimetesa watu. Unaweza ukapiga naye story, unaweza ukaongea naye, anatamani kula kitu fulani, lakini hana access ya kula. Amen. Bwana atusaidie. Fedha sio kwamba hamna. Fedha ipo, lakini ugonjwa alio nao unasema asile vitu vya sukari. Fedha aliyo nayo anatamani kula, lakini fedha inakataza, amini kifungo kinakataza, kinasema huwezi kula kitu cha chumvi. Bwana atusaidie. Yupo kwenye kifungo, ugonjwa umetawala, umekaa mahali, unasema huwezi kula vitu vya sukari, hauwezi kula vitu vya chumvi, lakini unatamani kula. Sometimes unakula vitu ambavyo havina taste. Kuna watu wanakula vyakula ambavyo havina chumvi. Sio kwamba wanapenda kula vyakula ambavyo havina chumvi, lakini wapo kwenye kifungo cha magonjwa. Ugonjwa alio nao umemfunga, umekataza kula chakula chenye chumvi. Ugonjwa alio nao unakataza kula chakula chenye mafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapita kwenye pito lake, akikuangalia unavyokula, anafurahi unavyokula, unajiachia, unakula chochote ambacho unatamani kula, lakini yeye hali chochote anachotamani kula, anakula kitu ambacho kipo kwenye sheria. Sema amina. Sema haleluya. So ukiwa kwenye gereza hautakula chochote unachotamani kula, utakula ambacho sheria imepanga kula. Yesu atuokoe kwenye hiyo roho katika jina la Yesu. Nasema Yesu atuokoe kwenye hiyo roho katika jina la Yesu. Kwa neema ya Mungu tutaenda kufunguliwa. Tutaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hata kama una magonjwa, sio mimi naponya, lakini Yesu atakuponya. Amen, nimesikia moja. Hata kama una kifungo kimekufunga, sio mimi nitakufungua, Yesu atakufungua. Hata kama una pito ambalo watu wamesema hilo ni pito lako na wameweka muhuri, kwa mamlaka ya jina la Yesu naondoa huo muhuri, nasema utapita kwenye hilo pito kwa jina la Yesu. Nasema kwenye hilo pito Yesu Kristo atakusaidia. Haleluya. Mfungwa anajulikana hata kama yuko Dar es Salaam, anajulikana. Amen. Hata kama akiajiriwa kwenye kampuni anajulikana kwamba huyu ni mfungwa, yupo chini ya sheria, yupo chini ya laana fulani, amefungwa. Hata kama akifanya kazi ya mamilioni ya pesa kwa mwezi, lakini fedha yake iko unlimited. Bwana Yesu atusaidie sana. Hana uwezo wa kuifurahia fedha yake, hana uwezo wa kuenjoy hela aliyonayo, ipo kwenye utaratibu. Na tutaona ndani ya wiki hii kuna watu ambao mnafanya kazi na Mungu amewasaidia kupata fedha, na wakati ambao unapata fedha tu ndipo tatizo linatokea kijijini. Wakati ambako unapata fedha ndipo tatizo linatokea kwenye familia yenu, na unajikuta unahusika kuchukua hiyo fedha ikusaidie au isaidie ndugu zako. Hautapata hela kabla shida haijatokea. Wakati ambako mlango wa fedha unatokea, ndiko pia mlango wa tatizo unatokea. Tunarudi pale kuona ya kwamba unafanya kazi lakini fedha haingii kwenye mfuko wako, fedha inaingia kwenye mfuko wa gereza. Yesu akukomboe katika hiyo laana kwa jina la Yesu. Nasema Yesu akukomboe kwenye hiyo laana kwa jina la Yesu. Hii ni siku yetu ambayo tunamalizia kufungua vifungo vilivyokamata watu wake wa Mungu. Vifungo hivyo vitakuachia iweje iweje kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajaelewa. Nasema vifungo hivyo vitakuachia kwa jina la Yesu. Mimi sijui aliyekuloga amekwisha kufa au aliyekuloga bado yupo, lakini ninachoamini ya kwamba Yesu atakufungua leo, sio kesho. Wangapi wanaamini pamoja na mimi wampe Yesu sadaka ya makofi? Wangapi wanaamini pamoja na mimi wampe Yesu sadaka ya makofi? Haleluya! Shangilia kwa kigelegele zaidi. Shangilia kwa kigelegele. Na kuna watu wamechukulia mambo ya Mungu kawaida na wanaona ni kawaida. Mfungwa huona kila kitu ni kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfungwa huwa anaona kila kitu ni kawaida. Mfungwa huwa anaona kila kitu ni kawaida. Lakini kwenye ufalme huu hatuoni kila kitu ni kawaida. Haleluya, inatosha. Kwenye ufalme hatuoni kila kitu ni kawaida. Lakini ukiwa ndani ya gereza, ukiwa ndani ya kifungo, kila kitu unakiona kawaida. Sema amina. Amen yako ina shida na scratch. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Ili upate mpenyo kwenye maisha yako, usichukulie vitu kawaida. Amen. Ili vitu vikukamate ni pale unapovichukulia vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Kristo, Bwana asifiwe. Ili maisha yako yawe ya kawaida ni pale unapochukulia mambo kawaida. Na wakati ambako unachukulia mambo kawaida, ndivyo muonekano wako na maisha yako yawe ya kimwili yawe ya kiroho yanakuwa ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie. Na kati ya dalili za mtu ambaye yupo gerezani ni kuchukulia mambo kawaida. Kwenye ufalme ambao Kristo tunamhubiri, hatuchukulii mambo kawaida. Kwenye ufalme tunatambulika kama wana wa simba la kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda sio wa kawaida. Akifika mahali anaruhusiwa kurarua. Akifika mahali anaruhusiwa kunguruma. So hatufanyi vitu kikawaida, tunafanya vitu kwa hatari, maana sisi ni wana wa hatari. Wangapi wanaamini wampe Yesu sadaka ya makofi? So unapohubiri, hubiri kama sio wa kawaida.
So unaposoma neno la Mungu lisome sio kwa ukawaida. Soma ukiwa unamaanisha kwamba kinachoingia ndani yako sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, Yesu Kristo asifiwe. So unapoomba maanisha kile ambacho unachokifanya, kwa sababu the way unavyofikiria, the way unavyo receive. Amen. Namna ambavyo unavyofikiria mambo ndivyo namna unavyopokea mambo. Namna ambavyo unavyofanya mambo ndivyo namna utakavyoishi katika hayo mambo. So waza zaidi ya kawaida, fanya zaidi ya kawaida, tembea katika hayo mambo zaidi ya kawaida. The way unavyofanya hivyo, mpenyo unaanza kuachia kwenye maisha yako. Namna ambavyo unavyoanza kutafakari mambo sivyo vya kawaida, ndivyo mambo yanavyoanza kuchukua hatua kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana wa Mungu, Kristo asifiwe. Na kati ya vitu ambavyo vinakuchukulia uone vitu kawaida, ndivyo ambavyo unavyoanza kujiona wewe wa kawaida. Ile nilikwambia jambo moja tu nikiwa hapa madhabahuni, wewe sio wa kawaida. Amen, nimesikia nne tu. Nasema wewe sio wa kawaida. Ni vile tu haujui ufalme wa giza unapokutazama unakutamani sana. Kwa sababu gani unakutamani? Wewe sio wa kawaida. Ni vile tu haujui wewe sio wa kawaida. Wenye imani ni wanne tu. Nasema wewe sio wa kawaida. JTCC sisi sio wa kawaida. Tuna mamlaka ya kuhamisha milima kutoka mashariki na ikaenda magharibi. Bado hujaelewa? Tuna mamlaka ya kuhamisha milima kutoka magharibi na ikaenda kusini. Wangapi wanaamini? Wampepee Yesu na kumpigia makofi. Namna ambavyo unavyochukulia mambo ya Mungu ndivyo namna ambavyo utajipima upo kwenye gereza au upo nje ya gereza. Amen. Aliyoko ndani ya gereza hatamani chochote, hawazi chochote, amekata tamaa, amejichukia, amejikinai, maana hata akivaa nguo anahisi kwamba haimpendezi. Walioko ndani ya gereza hawana time ya kujiangalia kwenye vioo. Walio ndani ya gereza hawana time ya kujipaka mafuta, kwa sababu wanaona wastahili, wanaona kama dunia imewatenga, wanaona kama hawamatch na mambo yanayoenda katika dunia. Ni kweli unaweza ukawa upo mtaani, haupo katika gereza la kimwili, lakini the way unavyoishi, namna ambavyo unavyotembea, hauna utofauti na mtu ambaye amefungwa katika gereza la mwili. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ufunguliwe kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ufunguliwe kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Hautadumu kwenye hicho kifungo. Kwa kadiri ambavyo Mungu ametupa neema, hautadumu katika hicho kifungo kwa jina la Yesu. Nasema hautadumu kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini pamoja na mimi, mpe Yesu Kristo sadaka ya makofi. Shangilia Yesu, haleluya. Nasema mshangilie Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Roho za gereza zinakufanya ujikinai. Haleluya. Roho ya gereza haikupi access ya wewe kuomba. Kuna mtu anaelewa? Roho ya gereza haikupi nafasi au fursa ya wewe kuomba. Roho ya gereza inakufanya usichukie ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa gerezani hauna nafasi ya kumuomba Mungu. Ukiwa gerezani hauna nafasi ya kufanya yale ambayo uliokuwa ukiyafanya ukiwa uraiani. Ukiwa gerezani unatembea chini ya sheria ya gereza. Chochote utakachokifanya, chochote utakachokiwaza kinafanyika chini ya sheria ya gereza. Yesu Kristo asifiwe sana. Wana wa Mungu, Yesu Kristo asifiwe. Hautafanya yale ambayo unatamani. Hautafanya yale ambayo umekusudiwa kuyafanya, hata kama umesoma kiasi gani. Unapokuwa gerezani, Elimu yako ni bure, haina kazi. Hata kama ni tajiri kiasi gani, unapokuwa gerezani utajiri wako ni sifuri. Hata kama una umaarufu kiasi gani, unapokuwa gerezani umaarufu wako ni bure. Yesu amenituma katika asubuhi ya leo nitangaze uhuru kwa mtu aliyefungwa. Kuna watu hawaelewi. Nasema Yesu amenituma asubuhi ya leo nitangaze uhuru kwa mtu mmoja aliyefungwa. Nasema Yesu amenituma asubuhi ya leo nitangaze uhuru kwa mtu mmoja aliyefungwa. Nasema Yesu amenituma asubuhi ya leo nitangaze uhuru kwa mtu mmoja aliyefungwa. Hicho kifungo ambacho umekaa kwa muda mrefu, Yesu Kristo anasema inatosha vya kutosha. Unatoka kwenye hicho kifungo by power, by fire. Nasema unatoka kwenye hicho kifungo kwa moto na kwa nguvu. Ni moto wa Yesu utakutoa. Utachoma hicho kifungo. Hizo kamba zinaenda kukatika. Hiyo laana inaenda kuachia. Kama unaelewa, mpe Yesu sadaka ya makofi. Nasema kama unaelewa, mpe Yesu sadaka. Haleluya. Haleluya. Vipato vya watu ambao wapo chini ya vifungo vipo kwenye utaratibu. Kuna viwango vya uchumi hauwezi kuvuka, hata kama ukisukuma mbio kiasi gani, ukipiga vita kiasi gani, ukifanya kazi kiasi gani, kuna limit ya uchumi wako ishaini. Lakini kwenye huu ufalme ninachoamini, tunapanda utukufu kwenda utukufu. Tulikuwa na 100,000 tunapanda kwenda 200,000. Tulikuwa na milioni tunapanda kwenda milioni 2. Tulikuwa tumejenga nyumba ya vyumba vitatu tunapanda kwenda kujenga nyumba ya vyumba vitano. Hicho ndicho ninachoamini kwenye ufalme. Chochote ambacho Kristo ameamuru kwenye maisha yako kiende kikatimie kwa jina la Yesu. Nasema chochote ambacho Yesu ameahidi kikatimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen yako ina shida. Nasema chochote ambacho Yesu ameahidi kikatimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini pamoja mimi, mpe Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili upenye, ili utoke kwenye vifungo, usichukulie mambo kawaida. Ukitoka hapa leo, nenda nyumbani kwako, angalia, ingia kwenye kioo chako, jitazame kwenye kioo. Kama chumba chako kina kioo full ya kujiangalia full mzima, jiangalie. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, Yesu asifiwe. Jiangalie. Ukitoka hapa kajiangalie. Na unapojiangalia kwenye kioo, anza kujinenea na uanze kusema mimi sio wa kawaida. Katika ufalme mimi sio wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Anza kunena. Kifungo chochote kinaanza kukatika na wewe, kinaanza kuachia na wewe. Lolote ambayo itakutokea kwenye maisha yako, wewe ni sababu wa mazuri hayo au wewe ni sababu wa hayo mabaya. So badilisha kinywa chako kilichokuwa kinasema haiwezekani, kinywa chako kianze kusema inawezekana. Hicho kinywa kilichokuwa kinasema nitakufa, hicho kinywa kianze kusema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Anza kunena tofauti na yale na kile ambacho macho yanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa Mungu Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikiingiaga chumbani kwangu huwa ninanena maneno mazito mpaka mke wangu anaogopa. Anasema sometimes naona kama vile hauko sawa. Ili watu wakuone haupo vizuri kwenye ufalme ni mpaka wakuone haupo sawa. Mwangalie jirani yako, mwambie tukikuona uko sawa sawa sana, tuna mashaka na wewe pia. Ongea na mtu. Bwana asifiwe sana. Tukikuona uko sawa sana, tuna mashaka na wewe. Ndio maana watu, kuna sadaka za kujilipua, kuna sadaka za kujimaliza.
Amen. Hawajimalizi kwa kujipenda tu, hawajimalizi kwa kupushiwa tu, wanajimaliza wakiwa wanategemea jambo. Bwana asifiwe. Wawe wamedanganywa au wameambiwa ukweli, wanachojua kuna jambo litatokea katika kujimaliza. Hallelujah. So fika, chukulia mambo sio ya kawaida. Wakati unachukulia mambo sio ya kawaida, unakuwa sio mtu wa kawaida. Si kama kuna mtu anaelewa hapa. Unapochukulia mambo sio ya kawaida, unaanza kuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Unapoanza kuomba vitu ambavyo jamii ikisikiliza, hata kama wamelala wanaamka, wanasikia vitu unavyoviomba, wanaanza kusema huyu ni kichaa. Hivyo ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Anza kuomba vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo familia yako havina, wewe mwenyewe hauna, elimu yako haiwezi kumechi. Unasema hili nalo litatendeka. Nasikia nimtangazie mtu mmoja mahali hapa ambaye amekata tamaa. Hicho kifungo cha kukata tamaa na kiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nasema na kiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kukata tamaa natangaza kufa. Natangaza hiyo kukata tamaa ife kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye maisha yangu mimi Yesu ni namba moja. Chochote ninachokifanya Kristo kwangu ni namba moja. Kula yangu Yesu ni namba moja. Vaa yangu Yesu ni namba moja. Familia yangu kuishi, watoto wangu kwenda shule, Yesu ni namba moja. Na kila kitu ninachokifanya nafanya kama Yesu akiwa namba moja. Nikiimba naimba kama namba moja. Nikihubiri nahubiri kama Yesu namba moja. Nikitembea natembea kama Yesu namba moja. Hata nikivaa namaanisha kwamba Yesu ni namba moja kwenye maisha yangu. Hakuna limit kwenye maisha yako ambayo itakayokuzuia, ni mpaka wewe uruhusu akili yako ikuzuie. Natangaza uhuru kwenye kifungo cha akili yako. Nasema natangaza uhuru kwenye kifungo cha uwezo wako wa kufikiri. Uhuru ingilie kati kwa jina la Yesu. Nasema uhuru ingilie kati katika jina la Yesu. Wanaoamini wampigie Yesu makofi mengi mazuri. Kitabu cha Luka sura ya 4 na 18 nasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa. Na 19 nasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kutangaza uhuru kwa mtu yeyote aliyefungwa. Nasema tena, Roho wa Bwana yu juu yangu, kutangaza uhuru wa kiuchumi kwa mtu yeyote aliyefungwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kutangaza uhuru kwa yeyote ambaye vifungo vimekamata, vinasema hautafikia kwenye hatima yako. Roho wa Bwana amenituma nitangaze kufunguliwa kwenye hivyo vifungo vyako. Anasema Roho wa Bwana amenituma nitangaze uhuru, kufunguliwa kwenye hivyo vifungo. Nasema Roho wa Bwana amenituma nitangaze uhuru, kufunguliwa kwenye hivyo vifungo, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwaka wa 2024 ni mwaka wetu wa faraja. Hata kama mapepo yatanyanyuka, hata kama silaha za uovu zitasimama, lakini huu ni mwaka wetu wa faraja. Nasema mwaka 24 ni mwaka wetu wa kibali. Hata kama wamechimba mashimo, hata kama wamekupeleka majina yako baharini, lakini ninachojua tu kwamba huu ni mwaka wa kibali cha Bwana. Nasema mwaka 24 ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Yeyote atakayepigana na mimi anapigana na mkono wa Bwana. Atakayepigana na mke wangu anapigana na mkono wa Bwana. Atakayepigana na maisha yako anapigana na mkono wa Bwana. Nasikia nitangaze mahali hapa nikiwa nauona uwezo wa Bwana uliotawala katika anga hili. Kila vifungo viliyemshika mwanamke mmoja hapa, nasikia nitangaze uhuru. Nasikia nitangaze mahali hapa vibali vilivyoibiwa. Nasikia nitangaze kibali. Nasikia nitangaze mahali hapa kila faraja iliyopotea. Nasikia nitangaze faraja. Wanaonielewa wasimame kwa miguu yao.
Kujiandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana, hautajiandaa kawaida. Utasimama kama shujaa mbele za Bwana, utatokea kama shujaa. Waliosema huna kibali wataanza kuona kibali, waliosema umekataliwa watakutafuta kwa gharama, maana sio wewe, ni Bwana ameingilia kati. Nasema ni Bwana ameingilia kati. Pigia Yesu makofi. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ni mwaka wetu umekubaliwa. Huu ni mwaka wetu umekubaliwa. Amen. Tatu. Nasema huu ni mwaka wetu umekubaliwa. Huu ni mwaka wetu umekubaliwa. JTCC ni mwaka wetu umekubaliwa. Nasikia niseme huu ni mwaka wetu ambao umekubaliwa. Tunaenda kupita katikati yao. Hata kama umeweka uchawi, tunapita katikati yao. Nasema tunaenda kupita katikati.